Mzee wangu hapa, mzee Mohamed akitokea sehemu za Chato ambako ndiko kabisa mzee John Pombe Magufuli. Naweza kumuuliza labda mzee, umejisikiaje kutembelea daraja hili?
Si kwa kweli ni fahari sana kwa sababu ilikuwa ni ndoto. Ukijaribu kuzingatia ile historia ambayo alijaribu kuitoa hapo nyuma Mheshimiwa JPM, ile ya ajali ya mtumbwi hapa
Ndiyo, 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 baada ya vivuko kuharibika.
baada ya vivuko kuharibika, kwa kweli ni maajabu, ni ndoto, lakini pia inaonekana thamani halisi ya fedha iliyotumika.
Ndiyo, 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 ya fedha.
Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa kukubali kuendeleza huu mradi na hatimaye kuukamilisha.
Asante.
Na pia
Lakini kuna kwamba wewe ni mbali kwamba ni Mtanzania, lakini vile vile ni mkazi wa Chato na unatokea pale kabisa alipozaliwa na nyumbani kwake Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na ambapo hatimaye alilala maisha yake ya milele, tunaweza kusema hivyo, au pumziko la milele.
na
Ninyi kama wanachato mnajisikiaje mbali ya Utanzania sasa kwamba mwana wa Chato ndio aliyefanya kazi kama hii, mnajisikiaje?
kimsingi ni furaha kwa sababu unajua ni mtu ambaye ameonesha kwa matendo kila ambacho Mwenyezi Mungu alimjalia kuwa nacho, na hii ameweka alama ambayo kimsingi vizazi na vizazi vitamkumbuka.
Yeah.
Na kimsingi katika kwa upande wa kanda ya Ziwa ni alama kubwa sana ameacha JPM, lakini pia tu kwa kanda ya Ziwa, kwa nchi jirani kama vile Uganda, Burundi,
Ndio, ndio,
Rwanda pamoja na Kenya.
ndio, ndio,
Kwa hiyo kwa kweli ni kiunganishi kizuri sana ambacho ameacha.
ndio, ndio,
Ameacha alama kubwa mno ambayo tutaendelea kumkumbuka na kumwenzi. Kwa sisi watu wa Chato kwa kweli imekuwa ni fahari kwa sababu unapokuwa na mtu ambaye ametenda mema alafu anakuwa wa nyumbani kwako unajisikia furaha sana.
ndio, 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 ndio.
Naam.
Na leo ukiwa Jumapili ya tarehe 27 mwezi huu wa Julai umekanyaga, sio kwamba umetembelea mara kadhaa, nafikiria we mzee umekuwa ni mwenyeji sasa, lakini leo tangu limefunguliwa siku ya tarehe 19, sasa leo umelikanyaga.
Nimekanyaga. Naam.
Hisia gani unaisikia mzee Mohamed?
Ni furaha mno, furaha kubwa kwa kweli. Nina furaha kubwa sana kwa sababu mwanzoni kama ulivyosema tulikuwa tunapita tu kwa gari, unakuwa na kanyagi, lakini leo ndo mara ya kwanza kabisa kukanyaga hili daraja.
Ndio, ndio,
Maanake ni mara ya kwanza kabisa kukanyaga bilioni 718 ambayo imetumika hapa.
ndio, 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 ndio,
Kwa hiyo ni furaha kwa kweli kwa kukanyaga pesa yetu kama kodi ya Watanzania wote.
ndio, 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 ndio.
Tunajivunia kwa kweli kwa mchango.
Ndio. Mi nikushukuru sana, nikushukuru sana na tunashukuru wanachato waweja sana.
Asante sana. Asante sana mzee wangu. Asante sana.